Achilia nguvu sasa, achilia nguvu sasa, achilia nguvu sasa, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, kila viunganisha, bado vilivyounganisha, bado vilivyounganisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unabomoa kila madhabahu, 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 inateketeza, inateketeza hizo madhabahu, hizo za ukoo, hizo madhabahu zilizochonganisha, hizo madhabahu zilizochonganisha, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, kila vifungo, kila vifungo vilivyojiambatanisha, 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 inaachilia moto, teketea, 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 kile kilichojiambatanisha, hizo madhabahu za uganga, hizo madhabahu za ukoo zilizojiambatanisha, achia mama huyo, achia mama huyo, achia mama huyo, inaachilia moto ndani yake, kwa ajili ya kuteketeza, kwa ajili ya kubomoa hizo madhabahu, hiyo ya bende haya, hiyo ya bende haya, hizo madhabahu zilizojiambatanisha, inatuma moto, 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 kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu hiyo mipangano, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hizo madhabahu lazima ziharibiwe, lazima ziteketetezwe, lazima ziteketetezwe. Wakati wa kukombolewa upya, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kila roho zilizochunganisha, hizo roho za kusema, hizo roho za kusema, hizo roho za kusema, lazima ziteketezwe, lazima iteketezwe, lazima iteketezwe, lazima iteketezwe, lazima iteketezwe, lazima iteketezwe katika jina la Yesu Kristo. Wakati ukiomba, wakati ukiomba, wakati kuomba, bomoa, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu, kila madhabahu iliyojiambatanisha, kila madhabahu iliyojiambatanisha kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya uchumi wako, lazima ziharibiwe, lazima ziharibiwe, lazima ziharibiwe, lazima ziharibiwe. Maagano lazima yaharibiwe, hayo maagano yaliyojiambatanisha hiyo familia, hiyo familia, hiyo familia iliyokamata hiyo ndoa kwa ajili ya sadaka, iliyokamata kwa ajili ya ndoa, iliyokamata kwa ajili ya afya yako, lazima achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 kila uliokamata, kila uliokamata, achia, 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 inatoma moto, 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 hizo madhabahu, weka kwa jina la Yesu, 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 ila kukamata kila lazima ziondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana kwa ajili ya kuonyesha, wakati wa kuachia kwa maisha kubadilisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, inateketeza hizo madhabahu, waka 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 kwa jina la Yesu, inagusa kila falme, weka ndani yake, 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 pamoja na kukamata kuanzia sasa, weka ndani yake kuanzia sasa, inafunga kila vifungo, kila vifungo uliotuma ndani yake, uliotuma ndani yake, uliotuma ndani yake,
Angalia mkono wako hapa. Fungua macho yako, angalia mkono wako. Angalia mkono wako. Hiyo nguvu iliyopo kwenye mkono wangu inaingia kwenye macho yako. Kuanzia leo Natamka nyota iliyochukuliwa kichawi, narejesha hiyo nyota, narejesha hiyo nyota, narejesha hiyo nyota